J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Yes, bado naendelea kupiga story na wadau wa soka kutokea Temeke hapa Mwembe Yanga. Habari bwana za asubuhi.
Salama, hali yako bwana?
Shwari kabisa, siku nyingi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Faida mtazamaji, majina ni nani?
Mimi Saidi Mohamed almaarufu Mgosi, watu wananifahamu.
Wewe una support timu gani?
Mimi na support Simba.
Simba Sports Club.
Na
Mbona na Simba wenzako wanaanza kukukataa?
ndio washasema tuache waseme. Na bado wanaendelea kusema.
Bwana, kwa hiyo Simba ametokea mambo mengi sana, kuna baadhi ya wachezaji wameachwa na tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba wanaondoka ndani ya Simba ya kusemekana. Hizi taarifa unazipokeaje?
Mimi pia nimesikia kupitia kwenye media baadhi ya wachezaji thank you imepita. Tetesi zao wanaoingia sina uhakika nazo, siwezi kuzizungumzia kwa sababu mpaka nisipate wale wasemaji wenyewe kwamba tumemsajili fulani, basi hapo ndo nitakuwa naamini. Lakini kwa hii thank you nimesikia kabisa kwa kuthibitishiwa.
Wewe ni mchezaji gani ambaye amepewa thank you unadhani alikuwa ana deserve au anastahili kubaki Simba Sports Club?
Unajua mimi mara nyingi nasikiza wachambuzi na zile takwimu za wachezaji. Mtu kama Saido kaonekana na magoli mengi kaachwa, umeona? Lakini kuna wengine wamebaki lakini hawana magoli mengi. Maana yake kwa alikuwa mpambanaji. Kuna makosa yao tu ambayo kwa wachezaji yameonekana ndani ya uongozi kwamba wenyewe viongozi ndio wenye kujua zaidi kuliko mashabiki. Wakaona ngoja wafanye hicho kitu. Umeona?
Luismiquissone kwako vipi?
Luismiquissone inaonekana kabisa kwamba ile spidi ya pale mwanzo imepungua. Ni kama tetesi, sijajua kama ni hakika zaidi kwa sababu sijaisikia kwamba nasikia kwamba anakwenda Coast. Ile walau kama kiwango chake kitaongezeka basi wanasema na wao haki ya kumrudisha. Kwa sababu sana mkataba miaka 3. Lakini sijaona mbaya sana kwa Miquissone. Bado alikuwa nafasi yake ni ndogo mno. Umeona yale. Pamoja kwamba alikuwa anajitahidi katika uwanja wa mazoezi, lakini ndo kocha akishaamua ucheze basi utacheza. Ikionekana umepata nafasi ya kucheza na uwezo wako umeonekana ni mdogo, basi wenyewe viongozi pia macho yao yanaona.
Chama huko amekuwa pasua kichwa sana. Anataja Jangwani, anatajwa pale kwao Msimbazi Sports Club. Vipi kwa upande wako Chama? Asalie pale Msimbazi bado mnamhitaji au aende tu kwa watani wenu pia aende akatengeneze mafanikio mengine kwa upande wake?
Bwana, kwanza tukubaliane kwamba mpira ni biashara. Kila mtu anahitaji maslahi. Leo hii Simba Sports Club wakikufuata wewe wakwambia uwe msemaji kwa maslahi fulani, sijui kama utabakia mtiti hapo. Itabidi uondoke. Ukiona kuna maslahi, lakini kama hakuna maslahi utabaki katika taasisi yako. Chama anatafuta maisha. Kama kuna mtu kamuonyesha maisha nje ya Simba, akamwambia pale pana hela, twende mwanangu, mimi namruhusu, nambariki. Kwa sababu kafanya kazi kubwa ndani ya Simba. Sina sababu ya kumponda Chama. Hiyo robo finali naye nguvu yake ilikuwepo. Hata kama kuna makosa ni binadamu. Sisi wote tuna makosa kwenye familia zetu. Na maana mimi mkwe wangu akinikosea nimwache nikawa mwingine. Nataka nirudie kusema usajili ni ndoa. Ima upate mke mzuri au upate mke mbaya. Chama anaweza akaenda Yanga akafanikiwa au asifanikiwe. Mwacheni aende. Kwa mapenzi, yani kwa nia njema kabisa. Tumuombeni dua. Kwa sababu gani? Anatafuta maisha yake. Hivi tuamini kabisa kwamba Chama akiondoka Simba nayo inashuka daraja? Tunakuwa na pressure tu, baadhi ya mashabiki wanamchukulia Chama kama nabii. Haipo hivyo. Alikuja na aliondoka mtu akaingia Chama, naye bila aondoke aingie mwingine. Ndio maisha yanavyokwenda ya biashara, mpira. Sisi tumeona vizuri, eh? Siumizwi na Chama, mimi naumizwa na ubingwa. Tutengenezeni mikakati gani Simba ipate ubingwa? Sio tutengeneze mikakati gani Chama abaki. Chama anaweza akaondoka, Simba ikawa bingwa. Umeelewa vizuri? Tumepigwa 5 hapa. Chama sijui kama alikuwepo Chama au hayupo, lakini sababu zimetokea kwamba viongozi wenyewe ndio wamesababisha, baadhi ya wachezaji wamekula rushwa. Kwa hiyo tutafute njia nyingine mpya. Chama mwacheni atafute riziki. Kama atabaki Simba, basi ni riziki yake iko pale. Naye atakuwa ni mchezaji wa Simba halali tu vile vile.
Mashabiki lakini wanasema hivi, Chama kuondoka wao hawazuii, aende, lakini si kwa watani wenu, maana kule kwa watani wenu bwana itakuwa kidogo kizaazaa.
Mimi nasema hatuwezi kufanya mawazo kama kuku bwana. Sisi tumeona, mimi nishakwambia mpira ni biashara. Hivi mfano, kwani Aziz Ki hana haki ya kuchezea Simba? Sasa kwani Chama sio na haki ya kuchezea Yanga? Yale ni maisha. Mwache Chama akatafute riziki yake kama kweli ipo.
Basi aende kwa nia njema, atapata riziki yake. Kama anaona riziki ya kule Yanga ni ndogo, itakuja Simba kubwa, abaki. Unajua sisi tunasajili tuendeshe biashara ya mpira. Hatukusajili kwa ajili mtu mmoja aendelee kudumu mpaka afe. Sisi tuna itikadi moja inayotusumbua. Tunataka mchezaji tumwache, sio atuache. Hicho kitu ndio kinachotuumiza. Sio umeelewa vizuri? Kwamba tuna tabia kwamba Yanga walikuwa wana kasumba hiyo, sijui mchezaji gani alikuwa nadhani ni Cannavaro ile wakamfanya fanya kusudi tu asiondoke kwenda sehemu nyingine. Mwacheni mtu apate riziki sehemu nyingine. Umeona? Alafu hatima yake atatoa asante yake yeye mwenyewe kule atakapofanya. Chama sikaondoka kaenda wapi? Berkane kule. Kayumba kule. Sio tunaye. Umeelewa vizuri? Na sijui kule Kayumba sijui mikataba yake nasema uongo, sijui imefanyaje. Lakini nasemaje? Mwache aende Yanga. Akienda Yanga kule nako kuna riziki yake. Kama atadumu basi, mpira ukiwa sio mzuri atakuja kwamba mwenyewe kurudi tumpokee. Yaani mpira sio ugomvi. Ni biashara ya watu wawili inaokubaliana. Wale viongozi wale wenye pesa zao ndio wenye kujua. Na nataka nikwambie sisi tusiojua hata bei ya socks ndio wenye kelele kuliko hata viongozi wenyewe.
Bwana Ahmed Ally anaaminisha kwamba msimu huu wachezaji watakaoshuka bwana ni hatari pale ndani ya Simba Sports Club. Ukipata habari kama hizi ukiwa shabiki wa Simba unazipokeaje?
Hata muuza sumu ya panya pia na maneno yake anafanya. Sumu hii inaua kuliko sumu zote. Umeelewa vile? Unajua lazima tufike mahali tuangalie kitu kinachofanyika uwanjani. Maneno ni promotion, ni biashara. Nimekwambia mpira ni biashara, ndio maana kumekuwa msemaji lazima apromote ile biashara. Tununue jezi tuingie uwanjani. Wasemaji bila kufanya hivyo kitu hatuwezi sisi. Sisi tumeelewa vizuri eh? Wajua imefika mahali kuna watu wanaipenda Simba lakini kwa mwelekeo mpaka jezi pia wanakuwa hawavai. Kwa sababu yale maumivu wanayopata. Haiko hivyo. Ile ni timu yako kama kabila yako. Si umeikubali Simba? Umeikubali Uislamu? Basi vaa kanzu. Asitokee Mkristo akakudanganya danganya ukafika mahali ukasema kwamba mtume sio wa haki, basi wewe ukaiacha kanzu. Ile dini yako, ile ni timu yako. Huu ubingwa ni wa kupokezana. Sisi ni mapacha. Umeelewa vizuri? Haya matatizo yanatokea Simba ya Yanga pia yanatokea. Sio walikaa miaka 4. Kwani sisi kwa miaka 3 ndio ipo shida. Tufike mahali tukubaliane kwamba mpira ni biashara. Ukijua kuipromote vile biashara yako utapata mafanikio. Ukishindwa kuipromote biashara yako ndio ilivyo, hata sokoni wako hivyo. Lakini sasa mimi wala sina pressure kabisa, sina pressure na hilo la Chama aende Yanga, aende Singida, aende wapi. Mimi napenda Chama atafute riziki yake ili aje mwingine aonyeshe uwezo wake.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.